Toka tumboni mwa mama yangu aliruhusu mimi niishi, ana mpango kwa ajili yangu, anipenda yeye anijua toka tumboni.
Harusi na bibi harusi haukuruhusiwa kuketi kabla bwana harusi na bibi harusi afike mahali ambapo wanafaa. Tutakuwa tukishangilia wakati wanaingia. Kabla hatujaruhusiwa kuingia kuketi, tutakuwa na usomi wa neno la Mungu.
Tunasoma Waebrania sura yake 13 na shairi yake ya 4. Tunasoma mjina la Yesu Kristo. Watu wote wakiwa wima, tunataka tusome maandiko. Ndoa iheshimiwe na watu wote, na kitanda kisiwe na uchafu.
Amen.
Amen.
Biblia inatuambia ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Aha. Kama kumbe tuko hapa tunasherehekea nini? Yaani harusi ya watoto wetu ni kusema mwenyewe alitoka Goma alilipa tiketi ya hawa wawili. Mwenyewe alitoka Beni, Butembo, Kibirizi, Nyamilima, wote walikuja kusherehekea harusi ya ndugu Mugisha Furaha pamoja na Mashikane Esther. Kwa ajili ya hao tunastahili kuwapatia heshima sawasawa na vile Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote, na kitanda cha watakatifu hakiwezi kuonekana na uchafu, sababu lazima kiwe kimegusiwa na baraka toka mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ni pale ambapo tutaruhusu bwana harusi na bibi harusi waketishwe polepole, maana wamechoshwa na safari ndefu, na wakati watakapoketishwa ili wapate kurekipere kwanza kwa energy. Muda tutaona tena vipindi vingine vitakuwa vikifuatia. Tutakuwa tukishangilia. Amen. Tunaruhusiwa kuketi basi, kuketi. Na washemasi ambao wanalinda usalama kwa mlango wanaweza kuruhusu kuingiza watu walio ambao uko nje waingie kwa utaratibu polepole. Tutakwenda kwa kipindi cha kukaribisha, na wakati tunapokaribisha mkutano ambao umeingia, tutaalika kwaya Injili naye itakuwa ikijiandaa kwa wimbo wao. Baada ya kukaribisha, maana saa zetu ni chache na zimesongwa, tutakaribisha wale ambao wamekwisha kuingia, lakini tunaalika kwaya Injili kisha kukaribisha mkutano. Kwaya Injili watakuwa tayari uwanjani kwa wimbo wao kwa ajili ya presence ya wao. Garçon Bebe na Sœur Bebe watasimama pembeni, watapepea mkutano kwa ajili ya kuongeza wale ambao wanawasimamia. Amina. Hiyo ndio salamu za wale ambao wanaikaa ni honorable, watu wakubwa ambao hatustahili kusema tuendelee na kuwachosha. Amina. Tunawakaribisha wazazi wa kiroho ambao waliwasimamia, wamewazaa kiroho, tunaamini watawasaidia na mambo mengi zaidi. Wao watasimama kusudi wasimame. Amina. Tunaruhusu wakati basi. Unajua wengine ambao wana garde sécurité, yani usalama wao usitikiswe, na wao wako pale, watasimama nao wawapepee tu mkutano, kisha tuwakaribishe ninyi wengine baadaye.
Watumishi wa Mungu wote kwa jumla bila upendeleo, mahali walipo wasimame. Tunakwenda kukaribisha wasalimu mkutano. Ingekuwa heri tupate mikrofoni ya kuwapatia wao watoe salamu, sababu tuna haja, tunajua wana furaha nyingi. Kwa yule ambaye anakuwa ipakate, hiyo mikrofoni yako iko wapi? Tupatie mzazi ya furaha, asalimie mkutano kwa sauti yake.
Naitika kwa jina la Kahindo Buuna Espe, mama yake na Joyeux.
Jina langu naitika kwa jina langu ni Sandrina Bwelile na mimi ndio mama yake ya Esther.
Kumbe wako nawaambia mulale asubuhi na mulisha kucha juu ya raha nyingi. Karibu wasimame na kiongozi atasalimu mkutano. Mwone anatoka kwa 34 Kadafi ya Lugera. Ni hao ambao wanakuja kwa ajili ya kusherehekea harusi. Tunakuwa na kwaya ya Injili ambayo inapatikana hapa ku 34 Kadafi ofisi, nao watasimama wapepee mkutano huu. Amina, amina, amina. Patia mwenzako mwambie harusi ya leo baraka kwako. Bali harusi ya leo ilikuwa nini? Harusi ya leo ilikuwa nini? Tushangilie Bwana, tutamtukuza nini? Tunapana nafasi sama ili tuendelee na mambo mengine. Kwa wakati ambapo tunafika, muda wetu ni mfupi, ule muda ambao tuko tunasema tunamuita Pastor Kuuma kuomba kwa ajili ya neno la Mungu na mhubiri wetu akijiandaa kwa kutoa maombi.
Tuombe. Tunashukuru Mungu Baba yetu, tunasema asante kwa siku mpya ambayo tumeipata ya leo, siku ambayo ni tofauti na siku zingine. Tunashukuru sababu umetupatia muda wa kufika mahali hapa, na kufika mahali hapa ni kusherehekea sikukuu ya ndugu zetu ambao wameungana siku ya leo. Na muda ambao tunaufikia Mungu, tunatafuta kusikia neno lako. Baba, tunahitaji wewe useme na sisi tukae kimya ili tuweze kusikiliza. Neno hili lipate nafasi ndani ya mioyo yetu na litusaidie katika maisha yetu. Asante sababu uko mwema na asante sababu unatenda. Tunaamini kwa kuwa utajidhihirisha katikati yetu.
Nikikwenda kinyume na makusudi yote ya giza, pepo zote ambazo zinazojiinua mahali hapa ishindwe katika jina la Yesu, bali uwepo wako upate kututawala na mnenaji apate kusikia neno hili lipate kutusaidia katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunasema tena jina la Yesu Kristo libarikiwe. Tunasalimu mkutano na tunawatakia amani ya Yesu Kristo. Alafu mimi naitwa na jina la Askofu Kabemba. Niko representant legal wa Assemblée ARD. Sababu sasa utahubiwa watakuuliza nani ahubiri sasa kilema tumo ya hivi kuna maneno. Tashinda kusikia nani nitahubiri. Okay. Natafuta nihubiri. Mimi natafuta nihubiri, ninaheshimu neno la Mungu kuliko mambo yote. Na kama tunakusanyika kwa ibada ya ndoa, ni sababu ni watu waliomwamini Yesu Kristo na wanampenda Yesu Kristo, na ndio maana tunahubiri. Kama ni ibada ya walevi, hatungelihubiri sisi mapasta. Na ndio maana tutahubiri neno la Mungu kama vile ni ibada. Hatuna wasiwasi, msururu alishawakorokea na bila ndipo. Na inabidi nasi tutimize kazi yetu tulikujia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mbele ya mimi kuhubiri, nipe radhi. Nina neno nataka niulize. Nina lazima Wakristo wa Kadafi yenyewe Shwari anafanya kazi wasimame niwaone. Kisha ndio nitahubiri. Wakristo wa Kadafi wasimame pamoja na watumishi wa Mungu. Okay. Tushangilie kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya mapenzi, yaani puissance ya amour. Hapo ndio neno nitagusia. Na neno ninakusihi unipe masikio. Nitahubiri na ikiwezekana naweza fundisha kidogo ndani ya mahubiri yako. Na nitasema sawa sawa na inspiration ya Saint Esprit. Na ndio maana unipe masikio. Mimi sione sherehe ya mariage, lakini mimi naona mkutano ya watakatifu kwenye tutahubiri injili ya Mungu. Na kuna watu wanaona sherehe watakunywa tu makoka na wanashiba wanaenda. Hana kitu mkichwa. Kama inawezekana msomaji wangu, nisome Biblia. Kitabu cha Wimbo wa Solomon.
Ninalisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unitie kama muhuri juu ya moyo wako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwani mapendo yana nguvu kama mauti.
Rudilia, soma kwa taratibu.
Unitie kama muhuri juu ya moyo wako,
Unitie kama muhuri, kama kashe juu ya moyo wako.
kama muhuri juu ya mkono wako,
Tena kama muhuri, kama juu ya mkono wako, kama vile montre.
kwani mapendo yana nguvu kama mauti.
Kweli mapendo iko na nguvu sawa sawa na mauti.
Hasidi ni kali kama kaburi,
Asema ina ukali na kufikia mwisho kama vile wanamuingiza mkaburi.
kuwaka kwake ni kama ndimi za moto,
Kuwaka kwa mapenzi usafile moto.
ulimi mkali wa moto wa Bwana.
Ulimi mkali wa moto wa Bwana.
7.
Sawa.
Maji mengi hayawezi kuzima mapendo,
Maji mengi haiwezi kuanilea Mungu.
wala gharika haziwezi kuyanyamazisha.
Wala gharika ya Nuhu hata tukiita itaweza kuifasia Mungu.
Kama mtu angetoa mali yote yake kwa mapendo, angedharauliwa kabisa.
Hata mtu akitoa mali juu atenganishe kwa mapenzi ataweza
Est-ce que réellement huyu Esther ni yeye tu? Tupatie alama moja na utukonfirme ke iko yeye, hapa kutudanganya. Alafu tunauliza Joyeux, est-ce que ni Esther au haiko yeye?
Kamera unasimama mbele ya kamera.
Atajibu.
Ndio ni yeye.
Tuchape makofi. Rudia kwa nafasi yako. Unajua siku moja Yakobo alitumikia
Bakampatia Lea. Tuliwaza jamaa ya Esther inaweza kuleta petite sœur ya Esther, bamletee Joyeux, alafu Joyeux ameconfirme que iko Esther, tuchape makofi. Hivi kwa muda huu tutauliza ndani ya jamaa ya Esther kama kuna mtu mmoja ambaye anaweza kufika hapa na kuweza kushuhudia ya kwamba tangu leo tunaleta mtoto yetu Esther kwa Joyeux. Kama anaweza kuwa iko, anaweza kufika hapa. Hivi utaweza kuleta mkono ya Esther ndani ya mikono yetu sisi kanisa, na sisi tutaleta mikono kwa Joyeux. Na kama kutakuwa na neno utaweza kusema, utupatie mkono wa droite.
Jambo. Mimi najua kila mtu yuko naona tu anapenda niseme nini. Mimi ninawaambia kama sina hofu hata haya ya kusema hapo sasa hivi. Hivi kweli ninataka pana dadao ni mchana. Kama vile mimi nimetoa mchana na mimi kwa nikiwa mpana mchana. Njoo hivi hapa ninapopana mbele ya Mungu na mbele yenu.
Hivi tunakushukuru na tunasema asante na Mungu akubariki sana. Tuchape makofi. Hivi kwa ushirika pamoja na jamaa tunaleta mikono ya Esteri ndani ya mikono ya Joyeux ili aweze kupokea Esteri katika jina la Bwana. Amen. Amen. Hivi kama Joyeux anaweza kuwa na neno ya kusema baada ya kupokea Esteri, karibu kwa neno ya Joyeux ili tuweze kumsikiliza pamoja na furaha kubwa yenye anakuwa nayo.
Kwa neno kubwa la furaha ambayo unakuwa nalo ni kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye ametuneemisha kufikia siku ya leo na ambaye alitulinda katika ujana wetu wote wakati tulikuwa ndani ya uchumba, na kama leo tumehakikisha mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, nashukuru jina lake. La pili ambao nashukuru ni kushukuru kanisa ambalo lililea na ile ambalo lililea mchumba wangu Esther, na leo amekuwa mke wangu, nao nasema Mungu awabariki. La mwisho ni kushukuru wandugu wa jamaa na pia wa ndugu wa kanisa wa Kristo na majirani wote ambao wametusaidia kwa sikukuu hii ili timilike.
Hivi ulizo letu ni kwamba tutauliza Joyeux, eske wakati umepokea Esteri utabakia pamoja na yeye kwa maisha yako yote, kwa afya ama magonjwa, kwa umaskini au utajiri, katika mwisho wa maisha, je, utaendelea kumpokea kuwa mke wako?
Ndio.
Mama Esteri, unakubali Joyeux kuwa mume wako wa maisha katika afya na magonjwa, katika umaskini na utajiri? Utaacha wengine wote na utaendelea kubakia na Joyeux?
Ndiyo.
Tuchape makofi kwa utukufu wa Bwana. Hivi kwa muda huu tutasikiliza nao wakisemee hii textuellement namna nimesema hizi engagement zenye wamekwisha kusema. Watatosha vitu hivi ambavyo vinakuwa kwa mikono na tutawasikiliza wakisema. Isiwe mimi ndio nilisema kwa nafasi yao, lakini tuwasikilize wao wenyewe wakijisemea. Hivi tunaleta neno kwa Joyeux, tumsikilize namna atasema na engagement yake ambayo anaisema kwa siku ya leo.
Mimi Mugisha Furahi ninampokea huyu dada Mashukane Esther kuwa mke wangu wa maisha. Kifo tu ndicho kitatutenganisha.
Acha basi tusikilize Esteri, naye akuwe na la kusema mbele yenu na mumsikilize vile vile.
Karibu mama.
Mimi Masika Esther ninampokea huyu kaka Mugisha Furaha kuwa mume wangu wa maisha, kifo tu ndicho kitatutenga.
Amen. Amen. Mbona hamchapi makofi polepole? Unajua kuna alama ambayo wanakuwa nayo kwa ajili ya maisha yao. Hapa wametuletea alama moja, unaiona ilivyo, haina mwanzo wala nini, na hii ndio alama ambayo wametuletea kama sura ya maisha yao. Vile vile ina rangi ya dhahabu, ikionyesha ya kwamba wataleta usafi ya ndoa yao mpaka mwisho wa maisha yao, na ndio maana unaiona inafanana kama oro, na hii inaonyesha usafi. Ili mbele ya wabadilishane hii tutaweza kuiombea, na baada ya kuomba tutaipatia Joyeux ili aivike Esteri akitia maneno madogo yenyewe inaonyesha alama ya upendo wao. Tuombe. Tunainua pete hii mikononi mwako, alama ya maisha ya Joyeux pamoja na Esteri. Wametangaza ya kwamba nyumba yao haina mwisho tena, itakuwa safi na yenye kukupendeza. Uwasindikize katika maisha ya unyumba ili iwe na kama atakuwa na neno ya kusema yenyewe inaonyesha alama ya mapendo yao. Karibu, leta kidole cha ine mama, ili uweze kuvikwa. Nyanyua mkono na tutasikia Joyeux atasema nini. Mnapenda mumsikilize? Kaa kimya basi, sikilize.
Mimi Mugisha Furaha ninakuvalisha pete hii kama vile alama ya upendo itakao kuvumilia katika raha, katika mateso na mpaka kifo ndicho kitaweza kututenganisha.
Tuchape makofi, tuchape makofi, tuchape makofi. Acha tulete ingine kwa Esteri na tusikie Esteri atasema nini. Karibu mama, na ubarikiwe sana.
Mimi dada Masika Esther ninakuvika pete hii iwe alama ya mapendo. Nitakupenda na nitakutii mpaka kifo kitakutenganisha. Amen.
Amen. Alafu pete hii iwe alama ya mapendo yenu tangu mwanzo hadi milele. Amina. Tutawaomba kusongea mbele, petete wengine wanaweza kukaa, wale ambao wanawasindikiza, na tutaweza kuwaombea kwa muda huu. Mbele ya kuwaombea, tutasoma kwenye kitabu cha Hesabu sura 6 verse ya 22 hadi 26. Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Hesabu shairi yake ya 22 tutasoma. Bwana akamwambia Musa akisema,
Bwana akaambia Musa akisema,
uambie Haruni na wana wake, ambie Haruni na wana wake ukisema hivi,
ukisema nini?
ndivyo mtakavyobariki wana wa Israeli, mtawaambia
Ndivyo mutakavyobariki jamaa la Mungu, na mtawaambia hivi. Endelea.
Bwana abarikiwe, akubariki na kukulinda.
Bwana awabariki na kuwalinda.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kuonyesha neema.
Bwana akuangazie uso wake na masikio yake yawe juu yenu.
Bwana ananyanyua uso wake juu yako na kukupa salama.
Bwana Wake juu yenu na awape salamu.
Ndivyo atakavyoweka jina langu
Ndivyo Haruni atakavyoweka jina langu juu ya watu
juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki.
Na mie Mungu wa baraka, alafu nitawabariki.
Amen.
Tushangilie Bwana.
Wabariki waingiapo na watokapo, ndani ya nyumba zao, kwenye mashamba, kwenye kazi, kwenye nyumba zote wanazozifanya.
Mkono unaweza kuwashindania vitisho majaribu. Baraka yako ionekane kwao katika kila kazi wanayofanya, iwe ni baraka.
Bwana upate kuwabariki. Uzao wao ukumbuke, e Mungu, na iwe matunda ya uzima kwao.
Tunawaweka baraka kwa jamaa yote mbili, kwa marafiki vile vile, na kwa uzazi vile utakaowapatia, iwe ni baraka.
Yote watakayoitenda, watu watakaoingia ndani ya nyumba yao, upate kuwabariki Mungu.
Nataka utende kuwasaidia, washindie vitisho, washindie majaribu, washindie wagonjwa wote.
Tunawaweka ndani ya mikono yako tukiamini ya kwamba utawatendea. Pendo la Mungu Baba, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ushirika wa Roho Mtakatifu, acha tangu saa hii uwe juu yao na Roho Mtakatifu aendelee kuonekana.
Baraka yako ionekane kwa kila uwatendee mema, sababu Mungu ashindie vitisho vyote na utende mema, maana tunajua watoto wako katika jina.
Tunawaombea ni katika jina la Yesu Kristo, na watu wote waseme nini? Amen. Tuchape makofi, tuchape makofi. Mnaweza kusimama, mnaweza kusimama. Amen. Amen. Tangu saa hii tunafanya kitu kingine. Joyeux pamoja na Esther watakapotembea barabarani, watakapoenda kanisani, acha tuwaoneshe namna watakapotembea. Esther, karibu baba. Tangu saa hii marche yenu itakuwa hivi. Esther atakuwa kwa gauche ya Joyeux na Joyeux atakuwa kwa droite ya Esther, na jina la Bwana libarikiwe.
Mwingine akikuwa katikati yao iko pedo, mwingine akikuwa katikati yao anajipendekeza.
Lakini marche yao ndivyo yalivyo, na jina la Bwana lipate kubarikiwa. Tunataka wafike hapa wafanye sinyatire zao. Tunaita mimi mwenyewe ambaye nimeunganisha, ninatia sahihi yangu kuonesha ya kwamba harusi hii imepitika ndani ya kanisa. Tumeona sinyatiri za wazazi tayari ziko hapa kwa kukomboa wakati, na nawaza hata mashahidi wametia sahihi zao, hatutawaita tena. Mungu awabariki sana. Haleluya. Amen. Hiki ni cheti ambacho kanisa inatoa kwa watoto ambao wameshinda majaribu mbalimbali, shida tofauti na magumu mbalimbali. Lazima kanisa ionyeshe hii certificate kwa hawa watoto ambao wameshinda. Haleluya. Kila mwenye anashinda masomo lazima apewe cheti. Hivi Joyeux pamoja na Esteri katika kanisa la 34 Kanap wameshinda, na lazima tuwape cheti ambacho kinawaonyesha na picha zao ziko hapo chini. Hivi tunakileta kwa couple hii mpya na mupate kubarikiwa. Mbele watu tunaweza kuita tu mchungaji wa kanisa Juma kufika hapa na kupitana na mzee mmoja na mtu mmoja wa jamaa ya Esteri na mtu mwingine wa jamaa ya Joyeux kuwapa mkono ya felicitation. Lakini hiyo wa kwanza, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asante pia Mungu awabariki. Asante.
Tuna tangazo moja kwa Wakristo, ndio mtapenda kulisikie. Kwa uwezo niliopewa, ninatangaza tangu saa hii ya kwamba Joyeux ni mume wa Esteri na Esteri ni mke wa Joyeux, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila yeyote ambaye anaweza kuachanisha harusi hii alaaniwe. Ninaacha nafasi kwa kiongozi na Mungu awabariki sana. Haleluya. Hamunifurahisha kama niko nasema si kata na usikata. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi tuache wapeane busu takatifu kwa kuendesha mkutano pale. Wanapendeza, wanapendeza. Sasa niwaambie, wewe mwenyewe huko ulikudanganya seme leo magharibi ni rendezvous kwenu kwa chateau. Jikaze ujikatizie, mwambie seme leo ulitoka. Amena. Umwambie seme ulinidanganya na siyaona. Kumbe nimeona na mimi sitaitika. Na pale utakuwa umejisaidia kwa maisha. Shida la
E Bwana, sijaona aliyekutumainia akaaibika, na hivyo ndivyo nimeweka tumaini langu kwako. Usiniache kupata haya, e Mungu wa wokovu wangu.
Mo Carmel Studio.
Anipenda yeye anijua toka tumboni mwa mama yangu, aliruhusu mimi niishi, ana mpango kwa ajili yangu. Anipenda yeye anijua toka tumboni mwa mama yangu, aliruhusu mimi niishi, ana mpango kwa ajili yangu. Sitakufa mimi, bali nitaishi na kuona ulioniahidi. Oh, Mungu wangu, sitakufa mimi.
Ae tudunde.
Mungu wangu. Yeah. Ninajua Kasemewa uongo, lakini Mungu hakumuacha. Kumbuka Yusufu katika nyumba ya Potifari, kasemewa uongo, lakini Mungu hakumuacha. Mungu akatimiza mpango wake kwa Yusufu. Yeah. Ingawaje shida alizozipitia, Yusufu kainuliwa. Mungu akatimiza mpango wake kwa Yusufu. Yeah. Ingawaje shida alizozipitia, Yusufu kainuliwa. Jua kwamba Yesu Bwana akupenda.
Botei coisa que me tá gostar. Primeiro olhar foi bom como amar. Ele era um homem diferente. Oh, um doce sonho simplesmente. Oh.
J'ai trouvé les mots pour te parler. J'ai aimé ces moments à tes côtés. Je trouverai le temps, je le jure, d'être un amant sur mesure.
Na kati na esika oyo mpona ntina na fête ya mariage. Merci eyano na ngai, merci elikya na biso. Papa, totiki libala oyo na maboko makasi na yo.
Moto, merci. Tukae sisi wenyewe wote, merci. Tukae kimya na utulivu iko chuoni. Alors, hapa sasa tunafika ku wakati muhimu sana ya kuonesha upendo na bibi harusi yetu na bwana harusi. Nafika wakati ya kuonyesha upendo kwa wazazi yao na kwao pia. Tutafanya haraka iwezekanavyo kwa parrain na marraine kwa rapidité parce que ndugu yetu tunashachoka sana. Watu wa kunyangula, watu wa kusima, washachoka. Alors, tukasema ila tuwe tunasaidia kama ni kufungula, kama ni maplan, kama ni maplan, mkimwona ni maboko maboko.
Mke mwema ni nani leo? Ni Esther sasa. Esther unaona fanya. Voilà, ni vigumu kuchagua. Ni Esther aliumbwa kwa ajili ya Joyeux. Mungu ndiye anajua. Voilà, tunasema basi hapa tuanze kukula upendo wetu ya dhati, yaani gato tutakuwa kwanza kuwasha mabuji epi zikishawaka juu zinawaka sana, zinatosha maflamu, inaomba tunafurahia ile maflamu sana. Attention avec cameraman, voilà, Esther tosha alumeti, washa Joyeux, kila mtu yake. Esther deja yako hii, Joyeux yako hii, tunawashia limoya, tunatia pale na waka. Sasa tunawaka tu inatosha maflamu, tunapiga mikono si wote. Le cameraman attention, voilà, on y va. Twende. Aha. Voilà. Voilà Esther. C'est ça. Aha. Tuwasaidie kukamata zile malumete des gens. Usidepose. Uko na ile furaha. Ndio ile majukumu Joyeux na mtoka leo. Problemu ya kujipiga inaisha. Kufula veste vinaisha. Leo sasa macho iko kwa Esther. Voilà. Merci beaucoup. Aha. Ya Esther na kata, Joyeux anakamatisha. Wote wale tunaanza kwa ya juu ya chini. Voilà, tuanze déjà, tuanze. Oui. Esther, non, participation ya Esther. Participation ya Esther naye. Voilà, c'est comme ça. Attention cameraman, attention. Viens wote pole pole. Pole pole. C'est bien. C'est bien. Aha. Déjà pale.
Usiniache kupata haya, e Mungu wa wokovu wangu.
Mo Carmel Studio.
Anipenda yeye anijua toka tumboni mwa mama yangu, aliruhusu mimi niishi, ana mpango kwa ajili yangu. Anipenda yeye anijua toka tumboni mwa mama yangu, aliruhusu mimi niishi, ana mpango kwa ajili yangu. Sitakufa mimi, bali nitaishi na kuona ulioniahidi,